Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Maudhui ya hutuba yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia kuhusiana na kadhia ya Falastini. Kadhia ya Falastini ni kadhia ya kila Muislamu, na ni muhimu kwa kila Muislamu kuielewa kadhia hii na kufahamu jukumu lake yeye kama Muislamu anatakiwa afanye nini. Tumeamua tuzungumzie maudhui hii kutokana na ukweli kwamba Waislamu wengi wanaihisi kwamba hii kadhia ni kadhia ya Wafalestina wenyewe, ni kadhia ya Waarabu, lakini yeye haimuhusu, kitu ambacho sio sahihi. Kadhia ya Falastina ni kadhia ya Wafalestina, ni kadhia ya Waarabu, lakini ni kadhia ya kila mtu aliyotamka shahada katika mgongo wa ardhi. Hawezi kujivua na kadhia hii. Na yale yanayotokea Falastini kwa ndugu zetu walioko Falastini ni lazima yamguse kila Muislamu na ahisi kwamba wale wanaouawa, wanaodhalilishwa, wanaoteswa, wanaonyimwa chakula na maji ni ndugu zake katika imani. Bila kuhisi hivyo, ule undugu wa Kiislamu uliozungumzwa katika Qur'an utakuwa haupo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, katika kuoneana kwao huruma, katika kusaidiana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Kinapoumia kiungo kimoja, basi mwili mzima unahisi maumivu. Ndugu zetu kule wanateseka na wamedhulumiwa. Ndugu zangu Waislamu, kadhia ya Falastini ni kadhia ya kila Muislamu, na kadhia ya Falastini iko katika dhima ya kila Muislamu, ipo katika shingo yake, na hii ni kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna na historia. Ndugu zangu Waislamu, Palestine ndio ardhi ambayo msikiti mtakatifu Al-Aqsa unapatikana. Palestine ndio sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika safari ya Isra na Mi'raj na aliswali katika Masjid Al-Aqsa uliopo Palestine. Palestine ndiyo ilikuwa kibla cha kwanza cha Waislamu kwa muda wa miaka 11. Waislamu hawaelekei Makka, wanaelekea Al-Aqsa Palestine. Miaka 11 wakiswali wanaelekea huko. Palestine ardhi ya mitume, Nabii Ibrahimu alayhi salam, Nabii Ishaqa alayhi salam, Nabii Yaqub alayhi salam, Nabii Yusuf alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam, wote wanatokea Palestine. Ni ardhi takatifu kwa kila Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, wote tunashuhudia katika vyombo vya habari, katika mitandao ya kijamii yale ambayo yanajiri katika ardhi za Palestine, ardhi ambayo ni ya Waislamu, ardhi iliyochukuliwa mabavu na Wazayuni waliokuwa madhalimu. Na ninaposema Mazayuni ni tofauti na Wayahudi. Wayahudi ni imani na itikadi ya dini ambao waliishi na ndugu zao wa Palestine kwa miaka mingi bila matatizo yoyote. Lakini Wazayuni ni chama cha kisiasa kilichotengenezwa Ulaya kwa ajili ya kuja kuwanyang'anya wa Palestine ardhi yao na kuwakusanya Wayahudi wote walioko duniani na kuwaleta Falastini. Kwa hiyo ardhi ya Falastini imenyang'anywa na Wazayuni, na ndio ambao wanatawala dola ya Israeli hivi sasa hivi. Muislamu kama Muislamu hana tatizo na Myahudi, hana tatizo na Mkristo, lakini ana tatizo na Wazayuni ambao wamejihalalishia kuchukua ardhi ya Wafalestina bila haki ya aina yoyote. Ndugu zangu Waislamu, Falastini ni ardhi ya Waislamu kihistoria. Hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu anasema, qultu ya Rasulullah. Abi Dharr anasema siku moja nilimuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayu masjidin wudi'a fil ardi awalan, ni msikiti gani uliojengwa ardhini wa kwanza kabisa kuliko msikiti yote mwingine? Qala almasjid alharam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni msikiti mtakatifu ulioko Makka, ulijengwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Qal, Abi Dharr anasema qultu thumma ay, kisha baada ya hapo msikiti gani mwingine ulijengwa baada ya msikiti ulioko Makka? Qal thumma almasjid alaqsa, kisha ukajengwa msikiti mtakatifu wal Aqsa ulioko Falastini. Qala, anasema Abi Dharr, qultu, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kam bainahuma, hii misikiti miwili katika ujenzi wake imepishana miaka mingapi? Qala 40 sana, akasema walivyojengwa msikiti wa Maka baada ya miaka 40 Mwenyezi Mungu akaamrisha msikiti wa Al-Aqsa ujengwe Falastini. Kwa hii ni misikiti miwili ya mwanzo kabisa katika historia ya Uislamu, msikiti wa Makka na msikiti wa Al-Aqsa. Sasa unapokuwa msikiti wa Al-Aqsa umetekwa na Mayahudi, ndugu yangu Muislamu, funga macho halafu fikiria kwamba Al-Kaaba imezungukwa na Mayahudi, ungekuwa katika hali gani leo sisi Waislamu? Nani angeridhika? Tungeweza hata kuangalia TV, kuangalia mipira? Tungeweza kukaa na wake zetu? Isingewezekana. Kwa sababu gani? Utakuwa sio Muislamu, sio mwanamume wa Kiislamu wakati Al-Kaaba imezingirwa, imetekwa, halafu wewe unafurahi. Fikra hivyo hivyo ilivyo, Al-Aqsa ni msikiti wa Waislamu, ni msikiti mtakatifu uliojengwa baada ya miaka 40 ya kujengwa Masjid al-Haram, lakini leo uko katika mikono wa Wazayuni na Waislamu hawana habari na wameridhika. Na hii ni dhima kubwa ndugu yangu Muislamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, msikiti wa Aqsa ndio msikiti pekee uliotajwa ndani ya Qur'an baada ya Masjid al-Haram, kuonyesha umuhimu na nafasi ya msikiti ulioko Palestine, Masjid al-Aqsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Isra, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye alimpa mja wake safari ya jioni, safari ya usiku, minal masjidil haram, kutoka msikiti mtakatifu ulioko Makka, ila al-masjidil Aqsa, akampeleka mpaka katika msikiti mtakatifu ulioko Palestine, alladhi barakna haula, msikiti ambao tumeubariki na vyote vilivyoko pembeni ya msikiti ule umebarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Linuriyahu min ayatina, ili tuweze kumuonyesha mja wetu alama na dalili zetu sisi. Huu msikiti umetajwa ndani ya Qur'an baada ya Masjidil Haram, na ndio msikiti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaswalisha mitume wote waliotangulia pale, na ndio msikiti ambao, na ndio hadithi zinatuambia ndio mlango utakokwenda unaopeleka mbinguni, na ndio sehemu ambayo wanadamu wote watafufuliwa ni Palestine, katika eneo hilo. Si sehemu nyepesi, ni sehemu nzito katika akida ya Muislamu, lakini leo imekaliwa kimabavu na Wayahudi, na walioko pale wanauawa, wanadhalilishwa, wanateswa, lakini Waislamu tuko mbali kabisa na kuifahamu kadhia hii. Ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tumehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutembelea Al-Masjid Al-Aqsa. Mtu anapokwenda haji kiutaratibu alikuwa anatakiwa aende akafanye ibada yake Makka, akimaliza afanye ziara Madina, akimaliza afanye ziara Bait al-Aqsa, alafu arudi kwao. Lakini sehemu hii imekatishwa, hamna kwenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tushaddu rihalu illa ila thalathat masajid, hairuhusiwi mtu kufunga safari anakwenda kutembelea sio msikiti kufanya ziara isipokuwa aende katika misikiti mitatu: Al-Masjid al-Haram aende Maka, Wal Masjid al-Aqsa, au aende msikiti wa Palestine, wa masjidi hadha, na huu msikiti wangu wa Madina. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu asifunge safari kutembelea sijui msikiti nini, misikiti mitatu ndio ya kutembelea: msikiti wa Makka, msikiti wa Baitul Aqsa na msikiti wangu huu ambao ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliopo Madina. Hadithi ya Bukhari na Muslim. Hii inatufahamisha nini ndugu zangu Waislamu? Kwamba hii ni sehemu, ni part and parcel ya aqida ya Kiislamu, ya umma wa Kiislamu, ya sehemu ya Kiislamu. Hatuwezi tukaidharau, hatuwezi tukaipuuza. At least basi Muislamu aelewe kwamba hii sehemu inamuhusu. Lakini wallahi tumefanya majaribio mengi kwa vijana sisi, kuwauliza Quds iko wapi, mtu anajibu maswali ya ajabu ajabu, haelewi chochote. Wakati Quds ndio Masjid al-Aqsa, ndio sehemu ilipo Masjid al-Aqsa, haelewi historia ya dini yake. Yanayotokea Falastini ukimuuliza atakuzungumzia vitu vya ajabu, vita baina ya Waarabu na Waisraeli, kuna ugaidi, si kuna nini, kuna kitu gani, vitu vya ajabu sana. Haelewi kwamba yeye kama Muislamu ni sehemu ya yale yanayotokea kule, basi yuko mbali tu, lakini alikuwa anawajibika kwa njia moja au nyingine kutetea sehemu zile takatifu za dini yake. Ndugu zangu Waislamu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, fadlu salati fil masjidil haram ala ghairihi 100,000 sala. Mtu akiswali katika msikiti mtukufu wa Makka, tofauti yake na misikiti mingine ni tofauti ya swala 100,000. Yani wewe hapa Masjid Abubakar ukiswali swala 100,000 ndio mtu ameswali swala moja Makka. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema wa fi masjidi 1000 sala, na katika msikiti wangu huu tofauti yake ni swala 1000. Tukiswali hapa sisi tuswali swala 1000 ndio sawa sawa na mtu aliyoswali Madina swala moja tu. Wa fi masjid Baitul Maqdis, na mtu atakayeswali msikiti al-Aqsa wa Baitul Maqdis 500 sala, ni sawa sawa na swala 500. Sisi hapa tuswali swala 500 ndio sawa sawa na mtu aliyoswali katika msikiti mtakatifu ulioko wapi? Palestine, ambao ni Masjid al-Aqsa. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelewa nafasi ya Masjid al-Aqsa, na ndio maana Warumi walipovamia Palestine wakaufanya Masjid al-Aqsa ukawa chini ya utawala wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukubali. Akaandaa jeshi la Zaid ibn Harith kwenda kupambana kule. Zaid ibn Harith akaenda akapambana na akafia huko huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi kutoka Hajjatul Wadaa, anapata taarifa za jeshi la Zaid ibn Harith limeshindwa na Warumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa amri Usama ibn Zaid, kijana wa miaka 19, aongoze jeshi kwenda kupambana na Warumi kuiokoa Masjid al-Aqsa. Kabla jeshi halijaondoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidiwa, na tunaelewa kwamba Usama ibn Zaid ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemlea, kwa sababu alimlea baba yake ambaye ni Zaid ibn Haritha. Usama akahisi kwamba siwezi kuendelea, hali ya babu yangu sio nzuri, akarudi. Na kweli ndio ikawa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na usia wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafariki anasema jeshi la Usama liende, jeshi la Usama liondoke, jeshi la Usama liondoke, mpaka anakata roho. Na alipofariki jeshi la Usama ndio likaondoka. Vita vikapambanwa kwa muda mrefu mpaka Baitul Aqsa ikakombolewa kutoka katika mikono ya Warumi katika kipindi cha Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab akaenda mpaka Palestine, akakabidhiwa funguo, tena alifikia kanisani, akakabidhiwa funguo za mji wa Palestine, mji wa Al-Quds. Na pale kuna msikiti unaitwa Masjid Umar ibn al-Khattab mpaka leo upo. Msikiti ukakombolewa kutoka katika mikono ya Warumi ikarudi katika mikono ya Waislamu. Tangu wakati huo mivutano hii inaendelea na haujawahi kuwa msikiti huu chini ya utawala wote zaidi ya utawala wa Waislamu. Lakini kuanzia mwaka 1947 msikiti huu uliwekwa chini ya Wayahudi kwa dhulma za kimataifa, na hadi leo uko chini ya Wayahudi kwa maana ya utawala. Na Wafalastini kule wanapigana kwa niaba yetu sisi Waislamu wote kuukomboa ule msikiti wa Al-Aqsa, si kwa ajili yao, ni kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Kadhia ya Falastini sio kadhia ya Wafalastini, sio kadhia ya Waarabu, bali ni kadhia ya Waislamu wote duniani. Wale wanaopambana kule na wewe umekaa kwenye TV unawaangalia, elewa kwamba wanapambana kwa niaba yako. Wanapambana kwa niaba yako. Yule anayekufa kule anakufa kwa niaba yako, sio kwa niaba ya nchi yao, kwa sababu anapambania msikiti ule ambao wote tulikuwa tunataka tuupambanie. Kwa hiyo tunapowaangalia ndugu zetu wale, tuwaangalie na dua na mioyo ya huruma na kutambua kwamba ni ndugu zetu wanapambana kwa ajili yetu Waislamu wote, sio kwa ajili yao peke yao, kwa sababu ni kadhia ya Kiislamu. Lakini kwa bahati mbaya, ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, hali ya umma wetu leo iko mbaya sana. Hali ya umma wetu leo iko mbaya sana, na inafanana na ule utabiri ambao aliutabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Thauban, yushaku an tadaa alaikumul umam, enyi Waislamu, inakaribia kuitana dhidi yenu mataifa, min kulli ufuqin, kutoka kila sehemu, kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, kama watu wanavyoitana katika sinia la chakula. Nyinyi ndio chakula mlichokuwa katikati pale, mnazungukwa na watu kutoka kila sehemu. Qila ya Rasulallah, Thauban anasema tukauliza, ya Rasulallah, famin qillati nahnu yawmaidhin, mpaka watu watuzunguke tuwe kama sinia la pilau, yani wanatula kila pembe, ni kwa sababu ni wachache au kuna tatizo gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la bal antum yawma idhin kathir, siku hiyo mtakuwa mko Waislamu wengi sana. Sasa hivi Waislamu duniani ni 1.6 billion sasa hivi 1.6 billion. Yani kila Muislamu akitema mate tu, yale mate yanaweza kwenda yakaleta mafuriko Israeli. Mate ya Waislamu, acha silaha, mate ya Waislamu 1.6 billion. Mtakuwa wengi wakati huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walakinakum ghuthaun ka ghuthai sail, lakini mtakuwa nyinyi ni povu kama povu la bahari. Povu halina maana yote, linachukua linapelekwa huku, linarudishwa povu, linapelekwa kule, halina maamuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mtakuwa wengi lakini hamna maamuzi, hamna uzito wowote, hamna maana yoyote. Kwa nini? Akataja sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaj'alu alwahnu fi qulubikum, Mwenyezi Mungu atajalia udhaifu katika nyoyo zenu. Wayunzaa ar-ru'b min qulubi aduwikum, na ataondosha uoga katika nyoyo za maadui wenu. Kwa nini? Lihubbikum dunya, kwa sababu mtaipenda sana dunia, mtaipapatikia sana dunia, mtajishughulisha sana na dunia, mtaweka sana maslahi ya dunia mbele. Wa karahiyatikum lilmaut, na kwa sababu mtachukia kufa, mtakuwa mnapenda muishi milele kutokana na raha iliyopo duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea sababu hizi mbili kwamba ndio sababu ambazo zitatufanya sisi tuwe sawasawa na mapovu ya bahari. Hatuna uzito, hatuna maamuzi, hatuna msimamo, tunapelekwa, tunayumbishwa kila sehemu. Leo ukiangalia ndugu zangu, nchi za Kiislamu ambazo zimelaani matukio yanaendelea Israel zinahesabika kwa vidole. Watu wanaogopa hata kutamka kwamba mnafanya dhulma, wanaogopa. Kwa nini? Watamuudhi bwana mkubwa kule Marekani, kashasema mimi nasimama na Israel, mimi nasimama na Israel. Sasa kama Biden anasimama na Israel, nani atasema Waisraeli wanadhulumu? Kila mtu amenyamaza kimya. Kwa sababu gani? Kupenda dunia na kuchukia kifo. Na hii imetuingizia udhaifu katika nafsi zetu. Viongozi wa umma wako mbali kabisa na masuala yanayohusiana na Palestine, illa man rahima rabbuk, isipokuwa wachache ambao wana uchungu katika masuala kama hayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuona ndugu zetu kule wanapambana kwa niaba yetu, lakini wallahi sisi tuko baina al-mashriq wal maghrib, yani tuko mbali kabisa na wao na tunahisi kadhia haituhusu. Hiyo ni kesi ambayo inawahusu wao. Ndugu zangu, umma wetu umekumbwa na udhaifu mkubwa sana kwa sababu ya kupenda dunia, kwa sababu ya kupenda utawala, kwa sababu ya kupenda maslahi, kwa sababu ya kupenda anasa. Umma umekumbwa na vitu kama hivyo, na ndio maana viongozi hawazungumzi. Wale ambao wana umri mkubwa kidogo watakumbuka siku za nyuma jinsi ambavyo nchi yetu ilivyosimama na Falastini, mpaka Yasir Arafat alitembelea akakutana na Mwalimu Nyerere, mpaka mtaa mzima Dar es Salaam Sinza kule kaitwa Palestina.
Na kulikuwa hakuna uhusiano wa kibalozi kati ya Tanzania na Israeli. Nini imebadilika? Maslahi ya kidunia. Israeli anatoa maslahi mengi sana. Anasaidia kwenye kilimo, anatoa scholarship za wanafunzi, anasaidia sijui utafiti wa kisayansi, anasaidia nini, anatoa pesa. Nani atakubali kusema wewe umefanya dhulma? Maslahi yatakatika bana. Sasa atakuwa tupate scholarship na zile hela zingine zitakuwa zipo, tunyamaze kimya. Huu ndio maslahi ya kidunia yanayozungumzwa. Sasa achie nchi za Kiislamu kabisa zimeingia katika maslahi kama haya, bado zingine zimefungua mpaka ubalozi katika nchi ya Israel, katika makao makuu yaliyotangazwa na kiongozi wa Marekani aliyeondoka ambaye ni Al-Quds, sehemu ya Waislamu, ndio amekwenda kufanya makao makuu ya nchi ya Kizayuni. Na kuna nchi zimefungua na ubalozi katika nchi zile, katika nchi ya Israeli. Kwa nini? Kupenda dunia, kupenda utawala, kupenda madaraka. Lakini sisi Waislamu mmoja mmoja, dhima yetu ni kutambua kwamba hii kadhia inatuhusu. Dhima yetu ni kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua zetu kwa ndugu zetu wanaodhalilika kule. Uamke usiku uswali, umuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma ansuru lislama wal muslimin, Mwenyezi Mungu wanusuru, unusuru Uislamu, wanusuru na Waislamu wenzetu wanaopambana kule. Alal aqal utakuwa na huja mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ya Allah, nilikuwa nawaombea, nilikuwa nao mimi katika nia yangu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zetu, haangalii matendo yetu. Kuna maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuk, vita vizito ambavyo Waislamu wanapambana na washirikina, vita vilivyotokea katika wakati wa joto, safari ndefu, maswahaba wanataka kwenda kupambana kule, lakini kutokana na umaskini na hali ngumu wamekosa vipando, farasi na ngamia za kuwafikisha kule. Wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anawaambia jamani, sina cha kuwapa kipando, rudini. Wanarudi huku wakilia, wanashindwa kwenda kushiriki katika kutetea Uislamu. Walipofika kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kuna watu wamekaa majumbani mwao, wapo katika mji wa Madina, wamekaa na familia zao, lakini kila tunapoingia katika bonde, kila tunapopambana na washirikina, kila thawabu tunayoipata na wao wanaipata. Masahaba wakashangaa, sema watu wamekaa manyumbani, sisi tumepata shida, halafu wapate thawabu kama sisi. Akasema naam, kwa sababu nia zao ziko na sisi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama tutaweka nia zetu sisi kuwa na ndugu zetu wa Falastini, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatulipa, kwa sababu tuko nao, tuko mbali, hatuna uwezo wa kuwasaidia zaidi ya kuamka usiku, kuomba dua, kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo wanayopata. Ndugu zangu Waislamu, vijana wetu leo hawajui historia ya dini yao, hawajui kabisa. Na mimi nimewauliza vijana wengi sana, wallahi hawafahamu. Sasa ikiwa leo ni Quds, kesho kutwa itakuwa Madina, Mwenyezi Mungu apishilie mbali. Na Wayahudi wameanza kuzungumza, wanasema hata katika historia yenu nyinyi Waislamu mnafundishwa kwamba Banu Qainuqa walikuwa Madina, walikuwa wanafanya biashara Madina, na Mtume alivyohama kutoka Maka kwenda Madina aliwakuta, lakini baadaye aliwafukuza wote. Tunataka turudi kule. Wameshaanza kuzungumza shekhe, na wameanza kuandika vitabu. Kwa hiyo tukiwa hatuna wai wa dini yetu ya Kiislamu, kesho kutwa watakwenda Madina kudai haki yao ya kuwepo pale, kudai mahekalu yao waliyoyajenga yako wapi, wayajenge upya, na kusema tulikuwa sisi tuna historia katika sehemu kama hii. Kuna umuhimu wa kila Muislamu kuelewa hili jambo, na vijana wetu kuwafundisha historia hii waweze kuelewa historia ya Palestine na historia ya Uislamu kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, iko haja ya kupaisha sauti zetu kwa ujumla kulaani haya ambayo yanatokea. Tutoe wito kwa viongozi wetu wa dini, wa taasisi kubwa za Kiislamu, watoe matamko ya kulaani na ya kuunga mkono Palestine. Sio kutoa tu matamko mengine mengine huko ya ajabu ajabu, watoe matamko katika kadhia kama hizi. Washawishi hata serikali na viongozi. Tunawashauri wa taasisi zote za Kiislamu wanaojiita wanaharakati waandae barua na risala zipelekwe katika ubalozi wa Palestine kuonyesha kwamba sisi la haula lana wala quwa, hatuna nguvu, hatuna uwezo, sio matajiri kiasi hicho. Barua yetu hii hapa, tunawaungeni mkono, tunalaani dhuluma inayofanyika kama Waislamu, kuonyesha tu tadhamun na ndugu zetu Waislamu. Lakini kukaa hivi bila kutoa matamko na kufanya kitu chochote, ndugu zangu Waislamu, itaonekana ni udhaifu kwetu na hatufahamu kinachoendelea. Wewe kama Muislamu Tumia hata simu yako ya mkononi basi, weka kwenye status yako hata bendera ya Falastini. Wacha kuweka wasanii, wachezaji mpira, Yanga na Simba, sijui kombe la CAF, sijui kitu gani. Haya mambo ya kidunia ndugu yangu. Watu wanauawa kule, we simu yako iko tu na mambo ya wasanii tu na mziki tu. Weka basi picha inaonyesha Falastini anateseka, bendera ya Falastini, jambo lolote kuonyesha kwamba mimi naungana mkono na ndugu zangu. Lakini tunatumia social media katika mambo ya ajabu kabisa, wakati ndugu zetu wanatumia propaganda kubwa kuonyesha kwamba Wafalastini ni magaidi, Wafalastini ni wauaji, Hamas ni wauaji, inaenea kote. Lakini sisi simu zetu ambazo tunazimiliki na ndio vyombo vya habari vyenye nguvu sasa hivi, hatuzitumii kueneza ujumbe unaoonyesha kwamba tunaungana na ndugu zetu wa Falastini ambao wanateseka. Ndugu zangu Waislamu, huu ni wakati wa kumwomba Allah awanusuru ndugu zetu. Wamezingirwa na hali ni mbaya. Hivi tunavyozungumza, mji ule wa Gaza umezungukwa sehemu zote, ardhini na juu umezungukwa. Wamekatiwa umeme, wamekatiwa maji, mabomu yanashuka, hayachagui yanashuka wapi, katika makazi ya watu. Fikiria wewe, kaa tu ukafikiria hali ya wale watu wanaishi vipi. Angalia zile picha, usiseme sitaki kuangalia damdamu. Angalia zikuguse, uone huruma. Angalia kabisa watu wadogo wanavyouawa, wanavyopigwa mabomu, inavyotolewa miili yao katika majengo. Angalia ili moyo wako upate imani. Wale ni ndugu zako katika Uislamu wanateseka. Angalia uweze kujua kwamba hali inayowapata wale ndiyo ambayo inakupata wewe. Hawana maji, hawana umeme, hawana kitu chochote. Dawa zinazuiwa kuingia, vyakula kutoka Misri vinazuiwa. Lengo ni nini? Ni kuhamisha watu wote walioko pale, kuwaua au kuhamisha waende sehemu zingine, wakawe wakimbizi. Hili jambo ndugu zangu linaweza likapelekea vita kubwa ya dunia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu isifikie huko, lakini ukweli inaweza ikapelekea hapo pindi Waislamu watakapokuwa wameelewa na wameelewa dhima yao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu hatutakiwi tukate tamaa, na si katika dini yetu kukata tamaa, na tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tusikate tamaa katika jambo lolote. Historia hii ambayo tunaiona na hali ya umma ilivyo hivi sasa, ukiangalia unaweza kukata tamaa kusema kwamba mata nasrullah, lini itakuja nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, Allah anataka kutupima, anataka kutupima. Na Mwenyezi Mungu anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mtakaposimama kidedea kumnusuru Allah. Allah hataki nusra. Allah ni malikil muluk, mfalme wa wafalme, lakini kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tansurullaha yansurukum, mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na yeye atawanusuruni na atathibitisha nyayo zenu, mtakuwa imara. Ni mtihani kila Muislamu kuonyesha dalili kwamba anatakiwa amkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kadhia hii. Lakini kingine ndugu zangu, Uislamu unatufundisha qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqan, haki itakuja tu, na itakapokuja haki batili itaondoka. Iko siku batili hii au batili hii ya dola ya Kizayuni itaondoka. Tusemeni amin. Ni nani alikuwa anaamini kwamba wakoloni wangeondoka Afrika? Hakuna. Ukisoma vitabu vya wapigania uhuru, wengine walikata tamaa wakasema bwana, tuache tu tuishi nao hawa jamaa, tumewashindwa. Lakini leo nchi zote za Kiafrika zimejitawala. Ni wangapi walikuwa wanaamini kwamba ubaguzi wa rangi Afrika Kusini na apartheid utaondoka? Hakuna alikuwa anaamini. Mpaka watu wengine walikimbia nchi zao wakisema hatuwezi kwenda kule. Waafrika hata siku moja hawezi kuwa na kujitawala katika nchi ya Afrika Kusini. Leo tunavyozungumza hivi wamejitawala. Hali kadhalika Falastini, isifikie sehemu kasema haiwezekani bwana, wao Wayahudi tuishi nao sasa, tukubaliane tu, wao wewe na dola yao na sisi na dola yetu. Hakuna hicho kitu.
Kuna siku wataondoka wote. Kama watabaki pale, watabaki kama raia ndani ya nchi ya Falastini, sio Israeli. Iko siku moja, lakini ni pale Waislamu watakapojitambua, watakapokuwa na umoja na ushirikiano, na nchi za Kiislamu zikawa zina umoja, na rasilimali za Kiislamu zikatumika, na tukawalea watu wetu kuwafundisha kwamba kadhia ya Falastini ni kadhia inayohusu Waislamu wote. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma hawwin alayhina al-umur. Allahumma yassir ilayhim umurahum ya rabbil alamin. Allahumma yassir ilayhim umurahum ya arhamar rahimin. Allahumma alayka bil yahudi al-mughtasibin. Allahumma alayka bil yahudi al-mughtasibin. Allahumma alayka bil yahudi al-mughtasibin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.